MC Gara what?
Gara B kubwa.
Gara B, umekuwa na competition kubwa sana kwenye industry. Nini siri hasa?
Na compete na nani kwa mfano?
Ma MC tunaona?
Mtajie ambaye ana compete na mimi.
Ah, sio vizuri kuwataja.
Wataje.
Ah, sio vizuri bwana.
Well, competition of course ndo kuchangamka kwa game. So competition ziko zinatokea, inafurahisha kwa sababu mimi leo hii naonekana nipo kwenye A-list na siwezi kuwa kwenye A-list siku zote, si ndio? Kwa hiyo wanavyokuja wengine kunipa changamoto na mimi hapo nakuwa silali, nazidi kuamka kuwa mbunifu zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Ili ikitokea kwamba sasa imetokea sasa kweli nimechemka, kweli nimechemka, si ndio? Kwa hiyo competition zije, competition ziendelee, tuendelee kuchangamsha game.
Hivi Gara B, mtu akitaka kuwa MC bora anatakiwa awe na vigezo gani?
MC bora kwanza anatakiwa aipende kazi. Asiwe MC kwa sababu MC Gara B yuko pale, si ndio? Yeye deep, deep inside anatakiwa apende kazi, lakini pia anatakiwa awe na taaluma ya kujua ethics na basics za kazi, si ndio? Yes, kwa hiyo ukijua ethics na basics za kazi, hapo ndo unakwenda kuwa MC mzuri. Kwa hiyo inatangulia passion alafu kufahamu. Yeah.
Tumekuona ukiwa unatumiwa kwenye matukio tofauti tofauti makubwa. Changamoto nini hasa ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako?
Changamoto ndogo ndogo tu ambazo hata wewe unaweza kuwa unakutana nazo kwenye kazi yako ambazo they are not that big deal, you see, lakini mimi always huwa nikiwa kazini na enjoy. Kwa hiyo hata hizo ambazo zinaonekana ni changamoto, mimi naweza kuwa ni sehemu ya kujifunza na kuona kwamba hapa next time natakiwa niboreshe, au hii changamoto hii inafanyaje ili kuirekebisha ikapata kitu kizuri hapo, si ndio? Yes, kwa hiyo hivyo huwaga sio ni changamoto, mimi huwaga nafurahia tu.
Hivi sometimes baby mama akasema bwana mimi leo hapa sitaki utoke, inakuwaje? Ile haiathiri kazi yako?
Hawezi kusema hivyo kwa sababu yuko pale, maisha yanaendelea kwa sababu ya matukio hayo hayo.
Wewe kila siku matukio.
Kwa hiyo lazima niruhusu nikafanye kazi, ndugu yangu.
Okay.
Yes, kuna time ya kazi, kuna time ya familia. Hizo waga zipo, na ndio maana nikipata time nakuwa na time ya familia na yeye anaiona
Turudi huko kwenye COSOTA, kitu ambacho amekifanya leo kama kwako wewe kama MC umekipokeaje?
in a very positive way, kwa sababu hii sio mara ya kwanza mimi nishahost ya leo ametoa mirabaha kwa mara 24, mara ya mwisho pia tena mwake hizo wameanza kufanya hizi event kubwa ni kama mara mbili hivi. Hata mara ya kwanza nilihost pia, you see, nilihost pia mara ya kwanza. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu cha kusapotiwa wasanii wenyewe. Kwa mfano hiyo wasanii kutokuja ni kitu ambacho pia sikifagilii, sikiungi mkono. Kwa hiyo wasanii wanatakiwa wanatokea kwenye vitu kama hivi kusupport juhudi za serikali kwa ajili ya kuthamini mchango wao kwenye kazi na wao wapate maokoto yao kwa sababu ni haki yao pia. Yeah, so COSOTA wanafanya vizuri so far. Shout out kwao, shout out kwa Madam Doreen.
Kwa kumalizia na fashion, tumekuwa tukikuona ukipangilia mavazi yako vizuri. Unawezaje kupangilia mavazi yako? Tunaona umekula kiatu kizuri, suti imetulia. Nini hasa ambacho unakizingatia katika mavazi yako?
Nikiwa kwenye shughuli kama hizi, unajua unasimama mbele za watu. Leo tupo na watu zaidi ya 200 300 pale, wote wanakuangalia wewe una host shughuli. Kwa hiyo unadhifu unakuwa ni kitu muhimu sana. Kabla hujazungumza watu wanakuangalia, je, huyu tumsikilize ama tusimsikilize, si ndio? Kwa hiyo kutengeneza tu ile attention tayari ni credit kwa mtu ambaye, yes, ni kwa mtu ambaye anakuangalia.
Muonekano muhimu.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unavizingatia sana. Mimi nina taste nzuri kidogo kwenye upande wa mavazi, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Kwa hiyo ukija kwenye wardrobe yangu mimi najua kabisa na shughuli kuanzia Jumatatu labda mpaka Ijumaa, yani tayari outfit inakuwa ziko tayari pale. Wakati mwingine naweza kubadilika pale pale, hii hapana, hii ngoja nibadilishe hivi. So fresh. Kwa hiyo designer na mimi mwenyewe.
Designer ni nani? Wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe ndo na design, lakini pia wananishonea wanaitwa Got a Best Look.
You got a best look.
Got a what? Got a Best Look. Watu wabaya sana wa jamaa, wanatoa masuti fulani hivi amazing kama hivi. Mwambieni Manara aje nimtolee mbili tatu.
Shukrani Gara B.